Fanyaga nini?
Sema hivi tuna yani kaona Simba sasa katika mechi zote tangu Simba imeanzishwa, wana Simba hawajaona roho mbaya kama mechi hii.
Kama mechi hii.
Tuko hapa. Kwanza kituo tu kichafungwa goli 4. Kitendo cha kituo ya poti tuchafungwa goli. Watu wache. Hatuna haja sisi, hatuna sisi hatuhitaji msaada wa Yanga kuja kutushangilia. Sasa mtoto huyu Ally Kamwe ameshakuwa hivi vitu, tulishamuonya, alimtukana Mgunda hapa. Hatutajali kitu, tuko tayari kupasua mtu. Yaani ukijipendekeza tunapiga nyundo pale pale. Tunapiga nyundo, kupiga nyundo pale pale. Anambia sisi hao sio hadhi yetu. Hawa hadhi yao Christina Mwagala. Peleka hata miezi mitatu kwanza kavae namba kwanza. Akirudi kwa atakuwa na adabu.
Yaani ampe
Hata miezi mitatu toka jezi kwanza. Akirudi kwa atakuwa na adabu.
Mwenyekiti unaanza kunyong'onyea wakati mimi kufika sijafika kweli? Wewe ndio uliniahidi wewe Al Masry. Hapa ligi kuu sisi.
Angaambia anakuja.
Hapa ligi kuu tunafanya punching bag sisi tunayemtaka Al Masry.
Acha kwanza ikae hapa.
Mwenyekiti wema lakini.
Kwema bwana, habari yako?
Umepoa.
Leo cheo changu umekikumbuka?
Leo nikumbuka kimoja tu.
Bwana utakuwa una akili kweli kukumbuka cheo changu rafiki yangu. Utakuwa una akili.
Hebu nikumbushe chote.
Nikukumbushe vyeo vyote. Vyeo vyote nikukumbushe.
Mwenyekiti mwenezi au
Mimi jina langu naitwa Jafar Said na Kiwanga, makamu mwenyekiti wa tawi la Chui, makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Chui TAM.
ndio makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke.
Unasikia bana?
Ndio.
Pia mwenyekiti wa kijiwe hichi hapa kwenye kahawa hapa.
Sawa, usinisaulishe.
Aha. Hali yote ya usalama na kila kitu inaangaliwa na sisi. Na ndio maana unakuta eneo hili pana utulivu.
Sawa.
Wewe hata simu yako dondosha pale, nenda mjini utakuja utaikuta.
Twende kwa Al Masry, uliniambia kwamba huku ligi kuu nyewe kama punching bag tu nyewe mnamtaka Al Masry.
Haichukuliwi. Yeah.
Chuma mbili zinarudi.
Sawa. Sawa. Yale ni matokeo ya mpira.
Yale ni matokeo?
Ile ni matokeo ya mpira. Ni matokeo ya mpira.
Ndio.
Yeye ameshinda kwake na yeye anakuja kwetu sisi. Away tunasema tumeshindwa. Sawa sawa. Mwenzetu ameshinda, anakuja home. Sawa. Na sisi tutakuja kufanya kitu kibaya hapa nyumbani. Tunakuja, sio kwamba Al Masry tunamfunga, ni kumtoa mashindanoni. Al Masry ana timu ya kawaida kabisa. Umeiona kabisa ile timu nyeupe.
Nyie mnamtoa.
Nyeupe kabisa. Mimi nakwenda nusu finali.
Nyie mnashambulia, yeye anakuja mara moja chuma.
Nasema sio kushambulia hapa, hatapata kitu kile tena. Kitu kile hata kipata tena kile kitu.
Kweli?
Watu wa 12 tuko hapa. Kwanza kituo tu kichafungwa goli 4. Kitendo cha kituo ya poti kichafungwa goli 4.
Al Masry yo.
Nasema hivi, yani hakuna mechi katika tangu Simba imeanzishwa. Tangu Simba imeanzishwa. Wana Simba hawana, yani wana Simba hawajawa na roho mbaya kama mechi hii hapa. Yani tuna roho mbaya kweli kweli. Yani mechi hii na Al Masry, yani tuna roho mbaya kweli kweli kama wauza sumu.
Sasa roho mbaya imetokana na nini?
Yani mechi hii hapa na Al Masry, wana Simba wote tuna roho mbaya kama wauza sumu. Lazima Al Masry atoke kwenye mashindano. Na ndio maana tumewaonya nyuma mwiko. Tumewaonya nyuma mwiko.
Wamefanya nini?
Atakayejifanya anakwenda kuleta kidomodomo au kiherehere. Sawa, kiherehere kama alivyosema mkuu wa mkoa Chacha Tabora alivyowaambia. Maana kuna viherehere. Aache wasia kabisa nyumbani kwake. Anapotoka asubuhi, aache kabisa wasia.
Kwani mechi
Mimi naacha wasia kama kitanda, si nini, nyumba, alisi.
atamiliki fulani.
Anaweza asirudi.
Lakini
Tuko tayari sikufanya lolote lile zidi yao. Sisi tunamtaka Al Masry.
kwani mechi ya kwao? Kwani mechi ya kwao?
Hawa si wa Mbeya, hawa watu wa Mbeya, hawa wa Mbeya.
Wamefanya nini?
Akifika Al Masry hapo wanataka kujifanya hivi, wanakwenda hivi, kujikusaidia saidia. Tunasema hivi, watu wache. Al Masry mtu wetu sisi, tutampokea, watu wache tumshughulikie, tutamrudisha airport, tunampandisha ndege na basi. Nenda. Sisi tunakuja kucheza, tunakuja na Cairo kucheza na Zamalek. Lakini wakijifanya yote atakayejipendekeza, tunaye, hatutamwacha salama.
Wao wanasema nyie siku ile mlichezea mpira, Al Masry wakacheza mpira.
Sawa, ndio mambo ya mpira.
Na ni kweli lakini?
Ndio mambo ya mpira, ndio mambo ya mpira.
Mwenyekiti ni kweli.
Wao wamepata nafasi mbili wakazitumia. Sisi tumepata nafasi kibao, tumeshindwa kuzitumia.
Nyie mmepata kibao.
Kwa hiyo yale makosa nafikiri mwalimu wetu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi na wachezaji nafikiri watafanya replay ile mechi, atakuja kusawazisha yale makosa. Hapa anafungwa nyingi na anatoka mashindanoni.
Anatoka.
Lazima niende nusu finali.
Simba hii Ateba au ipi?
Hiyo hiyo ya Ateba na huyo Ateba, huyo Ateba ukifanya mchezo huyo Ateba, huyo Ateba anapiga hat-trick, anapiga hat-trick tarehe 9.
Inaomtoa. Hapo si ndio Ateba alitakiwa kwenda Manchester City. Ndio huyo huyo.
Ndio huyo anapiga hat-trick. Kwani Ronaldo akose magoli? Messi akose magoli? Saa ingine hata penalty wanakosa.
Wanasema mchezaji wenu kama ana vigugumizi miguuni kweli lakini au wewe ulivyoangalia lakini.
Hakuna kigugumizi. Hakuna kigugumizi, hakuna mambo ya mpira tu. Mambo ya mpira.
Mambo ya mpira.
Ila mambo ya mpira. Pengine tension kubwa ili nifunge, bahati mbaya inakuwa vile. Anachotakiwa ni kutulia, anapokuwa kwenye box atulie, awe na uhakika wa kufunga goli. Atafunga magoli mengi tutaletesa.
Hivi mwenyekiti, imetokea mechi imeanza dakika 11 Al Masry akaongoza goli moja kwa Mkapa, utabaki uwanjani?
Haina.
Hakuna kitu hicho.
Mbona umenyong'onyea?
Kitu hicho hakuna. Kitu cha goli moja Al Masry hana goli hapa. Al Masry hana goli. Lakini hana goli.
Akitangulia.
Lakini kwa mtazamo wa mashabiki lazima waseme hicho, lakini Al Masry hapa hana goli. Anafungwa yeye tu.
Kwani mmemfanya nini?
Ndani ya dakika 11 tunazosema wewe. Mimi nishampiga hata goli mbili, nishasawazisha, ngoma iko draw.
Ndani ya dakika
Ndani ya dakika hizo 11 mimi nitakuwa nishasawazisha na nasubiri natafuta goli la tatu kumfunga, kumtoa kabisa mashindanoni.
Mwenyekiti, hebu tuzungumze ukweli. Hii ni dakika 90 au kile kitengo chako ndio kishafanya kazi?
Hakuna kitengo.
Ah, mwenyekiti.
Swala la kitengo alipo.
Mwenyekiti.
Benchi la ufundi, technical bench, wanalifanyia kazi ile mechi tuliyofungwa. Kwa hiyo makosa yale wanayafanyia kazi. Hapa tunakuja anakuja kusawazishwa na atafungwa tu. Haina mjadala.
Kule mlikwenda kuhangaika, majibu yanasemaje kule? Unakwendaga wewe kule.
Kule mimi hakuna sehemu nayokwenda.
Ah, mwenyekiti.
Hakuna sehemu ya kwenda. Mimi kazi yangu ni kwenda kushangilia tarehe 10, tarehe 9.
Mwenyekiti.
Kazi yangu mimi ni shabiki wa 12, kwenda kupiga kelele pale, kumchanganya Al Masry afungwe. Ndio kazi yangu kubwa.
Lakini mwenyekiti, una kamati? Ile kamati yako inasemaje?
Kamati ya maandalizi ya mchezo sio kule unakosema wewe. Ni kamati ya maandalizi ya mchezo.
Ile ambayo unaendaga wewe ile. Ulimwendea Yanga akagoma kucheza ile.
Kamati ni ya maandalizi ya mchezo. Sawa sawa. Tofauti na unaongea wewe. Kamati ya maandalizi ya mchezo, kuratibu mchezo, mchezo utakuwaje? Kamati hiyo tunasema hivyo, lakini sio ila kusema pengine tunasafiri. Sio, hatuna hiyo.
Kweli mwenyekiti, mechi kubwa kama hii usisafiri wewe?
Sisafiri, sisafiri, wala sisafiri, wala sisafiri.
Wewe hujasafiri.
Hiyo ni mipango mingine ya kivita.
Hayo ya kivita mingine ipo, lakini ni mingine.
Hiyo ni mipango mingine ya kivita. Hiyo ni mipango mingine ya kivita tu.
Ila ipo.
Tuendelee na hoja nyingine. Hiyo ni mipango mingine ya kivita. Huwezi kutoa silaha.
Mimi kumbe silaha zipo lakini.
Huwezi kutoa silaha kwa adui yako. Sawa? Sisi tunasema Al Masry tunakwenda kumfunga.
Zipo lakini.
Wana Simba tukate tiketi kwa wingi, tukaijaze ndoo kama ada yetu tunavyofanyaga.
Kama kawaida yenu.
Kama kawaida yetu, tukaujaze ule uwanja. Yaani Al Masry akiingia pale ule uwanja unavuma tu kabla hajacheza.
Yaani wale mlioalika mmealika upande wa kushoto, mkaalika upande wa kulia, afu mkaalika wakubwa zao. Mna hatari. Ile mechi mmedhamiria.
Waje waone kwamba ukubwa wa Simba ndio anakwenda kuuonyesha pale.
Mechi Mwamposa ndani.
Ukubwa wa Simba anakwenda kuuonyesha pale. Yaani ukubwa. Kibaki kila siku wanawaambia Simba ni klabu kubwa Afrika. Simba unapoizungumzia Simba, unaizungumzia Zamalek, unaizungumzia National Al Ahly, unaizungumzia Mamelodi, unaizungumzia Raja Casablanca, unaizungumzia TP Mazembe, sawa sawa. Hizi timu kubwa Esperance, Etoile du Sahel. Sawa sawa.
Lakini
Na ndipo ninapokwenda kuonyesha kwamba nimefungwa goli mbili. Ismailia. Hapa nakwenda kujibu majibu, namfunga na kumtoa. Huo ndio ukubwa.
Lakini Yanga wanawadai wao wamefika finali, si itafika kweli? Mnatoboa.
Nasema hivi kwenye mashindano haya sina shida nayo. Yeye amefika fainali miaka karibuni 30. Mimi nisikilize sasa.
Juzi.
Mimi mashindano haya nimefika fainali mwaka 93 na nimeleta kombe pale na wao wameliona. Wao walipocheza fainali kombe lililetwa hapa. Si umeonekana Nigeria, kombe pale limeondokea pale pale. Kwa hiyo mimi hainitishi. Mimi hainitishi.
Wala utishiki.
Na wala sitishiki na uchungu nayo. Al Masry namtaka kama njaa. Yaani tunamtaka kama njaa Al Masry. Ndio maana bado tunaonya tena nyuma mwiko, tunawaonya nyuma mwiko kwa tabia zao za kimbelembele.
Kwani wao wanafanyaje?
Kwenda kuwapokea Al Masry. Kwa kweli wasitulaumu. Wasitulaumu. Yaani mtu atakayejifanya yeye nyuma mwiko anakwenda kumpokea Al Masry, aache wasia kwa familia yake kwamba mawili naweza nirudi au sirudi. Tuna roho mbaya kweli na mechi hii yani. Yaani mechi tuna roho mbaya kweli kweli, tuko kufanya chochote kile.
Kwani wao nyuma mwiko huwa wanafanyaga nini?
Nasema hivi tuna yani kaona Simba za katika mechi zote tangu Simba imeanzishwa. Wana Simba hawajaona roho mbaya kama mechi hii.
Kama mechi hii
Yaani tuna roho mbaya kweli kweli. Yaani ukijipendekeza mbele yetu tu. Unasikia?
mmeliwa.
Umeliwa. Ambulance itakuchukua itakupeleka hospitali Monchwale huko.
Sasa kocha anaanza nani pale mbele? Ateba Mukwala. Kwa wewe unavyoona lakini.
Hiyo itategemea. Itategemea kambini, mwalimu kwenye mazoezi yake, kwenye program zake, nani aliyeamka vizuri. Siwezi kumuingilia kwenye upangaji wa timu.
Mimi naona aanze na Ateba.
Tumsubiri tumwache mwalimu, yeye ndio atakayepanga. Tumsubiri tu mwalimu. Sawa, anaweza kuanza Ateba, pengine Ateba sio anaweza kuamka vizuri, Mukwala ameamka vizuri, anaweza kumpanga. Yeyote atakayempanga pale anakwenda kutupa matokeo.
Sasa magoli yanatokea wapi pale kwa wale wachezaji wako?
Yoyote yale kwani kuja ligi kuu walifungaje? Au kutoka huko mpaka tumefikia hapa kufika kwenda kwenye hii robo finali tumefikaje? Si wale wale ndio walikuwa wanafunga magoli? Wachezaji si wale wale ndio walikuwa wanafunga magoli?
Ya kutafuta sana.
Wale wale. Wale ndio wayo wayo. Nilishakwambia kwa ubora wa klabu yetu ya Simba Afrika na ukubwa wetu Afrika, hakuna mechi tunayocheza sisi ikawa rahisi. Mechi zote tunazocheza sisi, iwe ya ligi kuu, iwe ya shirikisho, iwe ya klabu bingwa, timu yetu huwa inatabika sana kwa sababu ya ukubwa wetu.
Kwa nini?
Kwa hiyo timu zinapokuja zinajua nakwenda kucheza na timu kubwa, zinajipanga sana na wanatukamia. Lakini kwa sababu tuna nguvu na tunalijua hilo kwamba sisi lazima tutatabika, wachezaji wetu wanalijua hilo, tunatumia nguvu nyingi na Tunashinda na mara nyingi tunatoka nyuma na kushinda. Tunasema hivi kwa kuwa tuna nguvu na kwa kuwa tunalielewa kwamba tutatabika, tunakwenda kumpasua Al Masry. Sio kumpasua tu, ni kumtoa mashindanoni.
Nasikia hapa hapa tushaanza kuwatisha vijana hapa. Kuna kijana mmoja alikuwa analalamika umemtisha kwamba wewe hutaki kuona jezi ya kijani uwanjani, mtawaua.
Watu wache. Hatuna haja sisi, hatuhitaji msaada wa Yanga kuja kutushangilia. Sawa sawa. Kwa sababu hata mechi ya Simba na Yanga mara nyingi sisi ndio tunaojaza uwanja. Sisi wenyewe tuna uwezo kujaza uwanja wetu. Watu wache. Shughuli yetu watu waachie wenyewe. Watu waachie, hatuhitaji
Yaani msiba hamtaki mtu kuja kulia na nyie.
Hatumuhitaji mtu. Kama sijui Msigwa amewataka Yanga wenzie, sisi hatuhitaji kauli hiyo, tunaomba ifute. Hatuhitaji si kuomba Yanga tusupport. Sisi hatuhitaji msaada wa Yanga. Hatuwahitaji kabisa kiwanjani. Tunawaomba.
Kwamba yule kaita Yanga.
Tunawaomba wakae tu nyumbani waangalie TV. Watu waachie sisi tukamalizane naye pale Al Masry.
Kwani huwa wanafanya nini wakifika uwanjani? Hao Yanga.
Wanajua wao unafiki wao. Si hawa si vierere. Chacha sikawaambia vierere wao na viongozi wao vierere tu hawa. Kwani hukuona kiongozi wao mkubwa pale alivaa jezi ya Kaizer Chiefs? Kiongozi mkubwa wa timu anavaa jezi ya timu nyingine.
Rais yule.
Huyo huyo. Akaja akavaa jezi ya Orlando.
Basi jezi tu. Jezi tu ile ina shida.
Unasikia? Unawezaje kuvaa jezi ya timu nyingine na ule ulikuwa utaifa? Sasa sisi tuna udugu na hawa? Hatuna udugu nao.
So utaifa kati ile Simba yeye uko upande wa Yanga.
Tulishawaambia wao sio hadhi yetu sasa hivi. Sisi hadhi yetu sasa hivi tumebeba bendera ya nchi. Sawa, tunapeperusha bendera ya nchi ya Tanzania.
Ya nchi.
Sawa sawa. Tumebeba mioyo ya watu karibuni milioni 70 ya Tanzania. Sawa sawa. Kwa hiyo tunasema naye yumo.
Ukiwemo na wa huyu.
Kwa hiyo tunalijua hilo kwa sababu tumebeba mioyo ya milioni 70 ya Watanzania. 90 ya kule imekwisha, kwao imekuwa vizuri.
Bado 90 ya kwa Mkapa hapo kilomita 3.
Ya hapa tunasema haiishi mpaka iishe, kitaeleweka tu. Lazima niende nusu finali.
Mwenyekiti, usipofuzu na kuja usiku baada ya mechi nyumbani kwako.
Haina shida, haina shida.
Usiache kufungua.
Wewe nipigie, unakaa wapi? Nitakwambia chukua ta taxi, chukua nini, nitalipa mimi. Njoo tuongee. Wala sina shida.
Sasa usije
Na sio nyumbani, hata hapa njoo. Mimi sina kawaida ya kukimbia kimbia.
kama mkali kama ulivyomkaribia huyu sasa.
Nasema sina shida hiyo, sina shida hiyo. Al Masry nakwenda kumfunga na namtoa. Tuungane tu wana Simba, tukate tiketi kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu. Sawa? Twende tukaisupport timu yetu. Tunakwenda kumtoa Al Masry. Tukashangilie kwa nguvu zote. Na tukiingia pale kiwanjani, tangu mwana Simba tutakapo tumeingia pale kiwanjani, tangu dakika ya kwanza, swala la vita tuvihitaji vile viti. Ikiwezekana vile viti vingetolewa tu.
We
Viachwe kwanza pale ni wima tu mpaka pale unakuja ni wima tu.
mpaka mpira uishe.
Hakuna kukaa chini. Hatuna haja na viti. Sisi hatuna haja na viti. Pale ni wima tu.
Hiyo kazi ya
Wima tu. Wima tu kuishangilia timu.
Mwenyekiti, swali langu la mwisho kwa wageni waalikwa mlioalika, nani umemkubali zaidi?
Tunamwachaje? Wageni walioalikwa. Mimi siichukuli kama maanani sana kwa sababu nisikilize basi.
Mimi
Siitilii maanani sana kwa sababu nakuta mara leo kaambiwa huyu, mara Mwamposa, mara sijui Chacha, mara sijui. Mimi nafikiri ni mambo tu ya mitandao. Sawa sawa. Haya ni mambo tu ya mitandao ya msemaji wetu kwamba ili kuinogesha hii shughuli. Sawa sawa. Lakini nafikiri hao wote hakuna hata mgeni mwalikwa pale.
Lakini rais wa mpira wake anakuwepo.
Mtu Wallace Karia sawa.
Mmemwalika.
Wallace Karia sawa kwa sababu lazima tunamwalika na hata bila kumwalika yeye lazima aje. Kwa sababu yeye naye ndio mwenye mpira wake. Ndio mwenye mpira wake, ndio mwakilishi sawa wa mashindano haya kule CAF.
Zungumza na wanayanga wanaotamani kuona robo finali msimu huu ile pale Masri na Simba. Wanatamani tukuja kuiangalia uwanjani.
Mimi ninachowaambia wana Yanga,
So watishe.
wana Yanga watulie. Wana Yanga mtulie. Tutafanyana roho mbaya kweli kwenye mkijipendekeza. Tutafanyana roho mbaya, hatutajali kitu. Hatutajali kitu.
Mwenyekiti usiwatishe.
Hatutajali kitu, tuko tayari kupasua mtu. Yaani ukijipendekeza tunapiga nyundo pale pale. Tunapiga nyundo, kupiga nyundo pale pale yani. Tunakukausha sisi, tunaendelea na mambo mengine. Hatuna mjadala. Watu wache. Watu wache.
Anakausha mtu.
Watu wache.
Anakausha mtu tunaendelea mambo yetu.
Hii tunakausha, tunapita, jeshi linasonga mbele. Kwa sababu hii mashindano haya tunalitaka ili kombe. Hakuna mashindano rahisi kama haya. Nakosaje kufika finali mimi nisichukue kombe? Mwaka unaleta, mimi naleta kombe.
Kweli.
Sitaki historia. Mimi nilifika finali, mimi nini? Unasikia? Historia nilishaifanya 93. Sawa sawa, nilifika finali na kombe likaondoka hapa. Safari nataka kuliinua kombe, narudi nalo hapa. Ndio dhamira yangu. Kombe narudi nalo hapa. Sihitaji kukaa kwenye kahawa nikae na story. Oh, mimi nilifika finali, nilivaa medali.
Nilivaa medali.
Unaongelea medali, mimi nimevaa mwaka 93, miaka 35 sijui. Wewe ndio unakuja kuvaa. Leo unapiga kelele. Nataka kukata kidomodomo na kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Namfunga Al Misri na nachukua kombe.
Na kwenda nusu finali. Haina mjadala, iwe isiwe, mvua inyeshe, jua liwake. Afe mtu, afe Masai. Lazima Al Masry nimtoe kwenye mashindano.
Lakini mwenyekiti, kwani lazima uwatishe mpaka ukaamua kuuza tiketi alokata?
Haina mjadala. Ndio hatumtaki akakae vibanda umiza huko.
Sasa kwa nini?
Kule sasa tumtaki. Kwa sababu wambea, kwa sababu hawa roho zao kama nilivyokuambia.
Anataka tu akaone Al Masry.
Sisi hao sio hadhi yetu. Hawa hadhi yao Christina Mwagala. Ndio hadhi yao.
Kafanyeje tena?
Hadhi yao Christina Mwagala.
Azi ana Yanga.
Wale wana Yanga kuongea na kita Christina Mwagala. Anaongea na nani sasa? Mimi naongea, Al Masry nao wanaongea huko. Tunakwenda Tanzania. Yeye anaongea na nani? Kama sio kuongea na Tabora ndio hadhi yake.
Kwamba huyu anaongea na Tabora sasa.
Mimi naongea, baki wale Al Masry nao wanaongea huko kwao, tunakwenda kulinda ushindi. Tunaongelea Afrika.
Ila nyewe mlizingua Al Masry weupe kabisa wa.
Na ndio weupe wake sasa utakuja kuuona hapa. Alichonifungia vile ni uwenyeji. Unajua unapokwenda nyumbani kwa mtu kupigana nyumbani kwake, huwezi jua mtu ana silaha gani, atatumia silaha zake zote.
Unaweza kutoka maji ya moto.
Na yeye anakuja hapa nyumbani kwangu mimi. Sawa sawa.
Akamwagia hata mchanga.
Shughuli kama nilivyokuambia, mpaka dakika hiyo ya 11 unasema wapate goli, mimi nitakuwa nishasawazisha matokeo. Natafuta matokeo mengine ya kumfunga yeye, kuongeza kumtoa tu kwenye mashindano.
Mimi nataka nikumbushe kwamba mwenyekiti ana kakitengo fulani pale Simba pale, kale kakitengo ka utafuta matokeo nje ya uwanja, huenda ndio kinachompa jeuri ya kuzungumza, si ndio? Kwamba tayari mshautafuta huku ushindi huo.
Hapana, hiyo nje ya uwanja siwezi kukuambia. Hiyo nje ya uwanja siwezi kukuambia.
Hii haisemi.
Ninachokuambia tu kwa sababu timu yangu ni bora. Timu yangu ni bora na kikosi bora. Kila siku huwa nakwambia nimesajili kikosi bora.
Lakini mwenyekiti,
Kuna wachezaji wadogo kutoka Afrika Magharibi. Nimekatiza safari yao ya kwenda timu kubwa PSG, Barcelona, Real Madrid, kwenda Manchester United, kwenda Newcastle, kwenda Arsenal, kwenda AC Milan, kwenda yani timu nyingi za Ulaya. Wachezaji wameacha kule.
lakini mwenyekiti
Tumeongeza pesa kuwaleta hapa. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu Simba isiende robo finali, isiende nusu finali.
na ikachukua kombe.
Wanaitaka hiyo mechi kesho kutwa na kuchukua hadi kuchukua kombe. Simba hii wanayoibeza, anayoibeza mkono mwiko, nyuma mwiko.
Lakini mwenyekiti,
Hii Simba wanayoibeza nyuma mwiko, hii inakwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Lakini mwenyekiti, huwa mimi nawe tunazungumza kuhusiana na yale matokeo mnavyotafutaga na nini. Leo umegoma kabisa.
Yale matokeo ya nini hayapo. Hayapo. Hapa sisi tunaangalia timu, ukitaka ufanye vizuri, sajili vizuri, wekeza.
Yale mbona wazungumzie leo? Basi kamati ya ufundi huko inasemaje? Wewe si upo kwenye kamati ya ufundi?
Wekeza. Na sisi tumewekeza vizuri, tuna imani kabisa. Kamati ya ufundi haya Kiswahili tumewachia nyuma mwiko. Wao ndio tumewachia wao.
Wewe siku hizi ufanyi?
Sisi hatufanyi, tushaondoka huko. Na ndio maana unakuta hata juzi walikimbia pale wakaanza kuleta mambo sio na mbuzi, wakati hakuna hata mbuzi.
Umestaafu.
Wale ni watu wanakwenda timu yao na timu yao. Wao wanatuletea mambo ya kienyeji.
Mwenyekiti wako, msemaji wako anasema mliweka watu wafupi na mbuzi kwenye basi.
Tulishaondoka huko, tulishaondoka. Msemaji anafanya vile kama kusherehesha ili kuwakejeli wao, kwa sababu wao wametaka kuleta hiyo. Kwa hiyo na yeye anawasherehesha, wala hilo halina tatizo. Sawa.
Hivi mwenyekiti, kwenye hili jambo la Ally Kamwe kuwekwa ndani kwako ulijisikiaje?
Hana adabu. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi tena hii sio kumweka ndani tu. Mimi ningeiomba serikali ili kutufundisha Watanzania tuwe na discipline na nidhamu kwa viongozi wetu wa serikali. Sawa. Hata mkubwa wako asiwe ndugu yako, asiwe baba yako, asiwe mama yako, lakini mtu akishakuwa mkubwa wako lazima umheshimu. Sisi tumefundishwa hivyo. Mtu yeyote ukimwona mtu mkubwa kwako, sisi tuliozaliwa huko kwenye uhuru, sawa, chini ya uhuru, tumefundishwa hivyo. Sio watoto wa sasa hivi hawa kama akina Mandevu, hiyo na wao hawajafundishwa. Mkubwa wewe baba yangu, yani mkubwa mpaka awe baba yake tu. Tulifundishwa hivyo kumheshimu mtu yote mkubwa, umheshimu. Sasa mtoto huyu Ally Kamwe ameshakuwa hivi vitu, tulishamuonya, alimtukana Mgunda hapo. Tukamwangalia, tukamuonya hizo tabia.
Ila mkuipenda
Tukamuonya hizo tabia. Sasa amevuka mipaka.
Si aliomba radhi lakini.
Amevuka mipaka kwenda kuziaki, kumziaki hata mkuu wa nchi kwa uteuzi aliofanya, kwa teuzi ile kwamba kama alikuwa hayuko sawa sawa.
Lakini si aliomba radhi.
Sawa sawa. Swala usitukane ukaombea radhi. Radhi ikawa ndio kigezo cha kuvunja heshima au useme kwa sababu nitaomba radhi. Kwa hiyo naiomba serikali kwa sababu kesi iko polisi. Mimi nafikiri watu wa investigation watu wa upelelezi wa mkoa wa Tabora walifanyia upelelezi, ifikishwe mahakamani. Na atakapofikishwa mahakamani ili kwa kumtia discipline hakimu akifika tu yule kijana kwa sababu amemgusa rais, basi haina sababu ya kumpa mission, ampeleke hata miezi mitatu kwanza kavae namba kwanza, akirudi kwa atakuwa na adabu.
Yaani ampe
Hata miezi mitatu tukavae jezi kwanza, akirudi kwa atakuwa na adabu.
jezi gani tena? Azeza rangi.
Kwani hujui? Si jezi serikali kuna ugali wa bure na uji wa bure. Anataka kwenda kunywa uji wa bure.
Mwenyekiti, tumalize basi. Mimi nataka nisikize neno la mwisho ambalo sijazungumza nayo, nataka wana Simba au wana Yanga walisikie.
Wana Simba Tukate tiketi. Tumalize tiketi ifikapo kesho au kesho kutwa. Tiketi hizo zimekwisha, wote twende kule.
Wape matumaini upande wa pili, mshafanya jambo, wape matumaini, wanatamani kusikia mshafanya jambo.
Sawa. Nasema hivi, wana Simba waondoe shaka, waondoe hofu. Umoja wetu na kuwapa support wachezaji tutakapojaza pale kiwanjani. Anakwenda kufungwa Al Masry na tunakwenda kumtoa mashindanoni. Tunaitaka nusu. Yaani tunaitaka nusu kama kifo. Waondoe shaka, tunakwenda nusu. Twende pale. Umoja wetu, tukaishangilie timu, tukaipe support wachezaji wetu. Tunajua wachezaji wetu wanalijua hilo. Tuko nyuma kimatokeo, wanatakiwa watupe matokeo ili twende nusu finali. Tunakwenda kumtoa Al Masry, twende pale kwa Mkapa saa 9 hiyo tukamalizane naye.
Niwaambie vile ulivyoniambia, niwaambie wana Simba. Aniruhusu tu niwaambie au basi mimi ngoja niwaambie. Mwenyekiti ananiambia toka Simba alivyofunga goli 2 alipotea mjini akaenda kijijini huko. Amerudi leo alfajiri.
Kijijini lama niende, si nyumbani kwangu bwana. Walikozaliwa wazazi wangu, labda niende.
Umemaliza jambo.
Kuna mambo ya kutambika na nini, vitu kama hivyo vipo. Vipo.
Sasa ndio tutaka tuzungumze hayo.
Tamaduni za Kiafrika. Tamaduni za Kiafrika. Hata Ulaya, Manchester United wakati inashinda, Ferguson alikuwa anakwenda Senegal mara kwa mara, alikuwa anakwenda Senegal. Alikuwa anakwenda Senegal.
Nakwenda Senegal.
Sawa sawa.
Akaenda Senegal akirudi.
Akirudi watu wanakufa. Oh, akirudi wanakufa.
Wewe
Tamaduni hizo zipo za maombi.
sasa mbona kile kijiji ulichoenda sicho sasa? Kile ulichoenda mbona sicho?
Nilikwenda huko nani huko anakosema nani? Anakwenda Engineer Hersi. Anakwenda Engineer Hersi huko Pangani.
Ndio ulikwenda na wewe.
Nilikwenda huko Pangani kwenda Engineer Hersi.
Umeyatafuta mambo sasa. Sasa hapa ndo.
Hapa nimekwenda kusalimia jamaa zangu.
Bwana
Unajua bahati nzuri watu makaka zetu wameoa Tanga. Sasa zangu nakwenda Tanga kutembea kidogo. Kwenda kuwasalimia mashemeji zetu na kila kitu.
kwenda kutembea. Mimi mwenyekiti kaniambia jambo walishalimaliza. Omba ficha ficha.
Limeisha. Limeisha.
Ndio.
Haiishi mpaka iishe. 90 za hapa bado. 90 za hapa. Watanzania sio wana Simba tu, Watanzania wote wakae mkao wa kula. Tunakwenda nusu finali na tutapita nusu finali.
Mpaka huyo akae mkao kula.
Narudi Cairo mara mbili. Namhakikishia narudi mimi Cairo mara mbili ili kumuonyesha kama mimi mkubwa. Yeye amecheza hapa, hajacheza na timu moja mara mbili, kwa narudi mle mle kwenye ile nchi. Mimi narudi mara mbili tena katika hatua muhimu. Nimecheza robo finali na mfunga na nakwenda nusu.
Robo na nusu.
Na kwenda kumfunga mtu nusu na naondoka finali.
We.
Ili nataka nimuonyeshe ukubwa wangu mimi. Ukubwa wangu mimi uko wapi?
Haya mwenyekiti.
Karibu sana tarehe 10, karibu sana tarehe 9 jioni ukitoka mpirani hapa njoo. Maana bado watu wakitoka mpirani tunakuja hapa tunakunywa kahawa usiku kwanza kabla ya kwenda majumbani. Wewe ukitoka kule panda pikipiki njoo hapa.
Mimi nina
Tukitoka kule najua kule kwa sababu itakuwa vurugu ya mtu timu ishashinda kwa pale tena kwa usalama wa vyombo na nini. Wewe panda pikipiki njoo nisubiri hapa. Hapa lazima nifike hata kama itakuwa saa 4 saa 5. Huwa siondoke nyumbani labda nipite hapa kwanza.
hii ahadi nataka nitimize hii.
Ama nipite hapa kwanza alafu ndo naondoka nyumbani. Njoo hapa tutazungumza ya kuzungumza. Furaha kubwa itakuwepo. Sawa sawa.
Ateba ana goli 2 hapo. Kashatia 2 hizo.
Sio mbili, anapiga hat-trick.
We. Ateba
Anajina jina anamtajaga nani? Ateba, Leonel Ateba nani?
Mbida.
Mbida. Mbida. Hapo kale jina lile kama la Tanzania lile.
Ile ya Kitanzania.
Hilo Mbida, Mbida kama Tanzania. Yale majina kama Tanga Tanga kusini huko. Mbida. Kwa hiyo Mbida atafanya bida kweli. Mbida atafanya bida, atawafanyia bida.
Bwana mimi nimemaliza na ndugu yangu. Nimemalizia kile cheo nani?
Makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Chui Temeke, mwenyekiti wa kijiwe cha kahawa hapa kijiwe cha Mwembe Simba.
Makamu ndio. Na mwenyekiti wa kijiji cha Mwembe Simba. Hivi ni Mwembe Simba?
Hapa Mwembe Simba.
Sawa.
Mwembe Yanga ishakufa bwana. Mwembe Yanga kule wanaweka machupa kule. Hapo Mwembe Yanga bwana.